MBTV, dira ya maisha yako.
Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Swali moja ambalo kwamba nikiliuliza kila mmoja atatoa jibu moja, yani majibu ya watu wote duniani itakuwa ni moja. Je, ni nani ambao kwamba katika dunia hii hana shida wala tabu? Hii dunia kwa sababu ni duni, ndo maana kila mmoja yuko na shida zake na kila mmoja yuko na tabu zake, na kila mmoja amepetiwa shida kulingana na vile anavyoweza kuzibeba, na kila mmoja kuna kitu ambacho kwamba yuko nacho mwenzake hana. Na leo katika maisha tunaoishi, kila mmoja yuko na dhiki na kila mmoja yuko na stress na kila mmoja yuko na mashaka na tabu zake. Ndo utapata baadhi za nchi mtu anajiua, anajiangusha kuanzia juu mpaka chini, anajinyonga, anakunywa sumu, anajipiga risasi. Lakini sisi Waislamu tunajua ya kuwa kufa ndio mwanzo wa kuishi, kufa ndio mwanzo wa kufanya nini, na maisha ya kweli yako baada ya kufa, lakini maisha ya urongo yako kabla ya. Ndio binadamu baada ya kufa atasema ya laitani qaddamtu li hayati, laiti yangu mimi ningetanguliza mazuri kwa ajili ya uhai wangu, uhai wa baada ya kufa. Ndio ukaona hata Allah katika Qur'an akitaja uhai, yuataja uhai baada ya kifo, sema alladhi khalaqa almauta wal hayata. Kwa nini ametanguliza kifo kisha kataja uhai? Kukupatia uhakika kwamba uhai wa uhakika uko baada ya kufa. Wale ambao kwamba sio Waislamu labda wanadhania ya kuwa kufa ndo kumaliza matatizo na mashaka, lakini wallahi kufa ndo kuanza matatizo na mashaka makubwa zaidi kwa wale ambao kwamba ni watu waovu. Lakini kwa watu wema, almautu fadhkurhu wama waraa fama li ahadin anhu baraa wa innahu lalfaisalu alladhi yu'rafu al'abdu ya'rifu al'abdu ma baina rabbi. Kifo kikumbuke na yale maisha ambayo kwamba utayapata baada ya kifo. Hakuna yoyote ambayo kwamba atakosa kufa, na kifo ndo kitu cha kubainishia ya kuwa ni namna gani Allah atakupokea. Ukienda na mazuri utakirimiwa, na ukienda na maovu vile utakavyokuja ndivyo utakavyopokewa. Sasa ni muhimu sana katika maisha yetu haya baadhi ya mambo tuyajue, tuyasikie, yatatupatia faraja, ili sisi tusipate kumalizika afya yetu na energy yetu na nguvu zetu na stress, kwa sababu maisha ya dunia yatasonga. Sawa, yaliyokupata yamekuudhi na yamekuhuzunisha au yamekufurahisha. Kuhuzunika kwako haitabadilisha lolote baya lililokusibu, bali litakufanya wewe ukose furaha ya kuendeleza maisha yako ya baadaye. Sisi Waislamu tunaamini ya kuwa qadar ipo, lakini unatakiwa kila kinachokusibu kikuachie funzo katika maisha yako. Yani qadar ikufundishe. Ndio nyinyi mnasoma experience is a good teacher. Sasa na wewe na ukusibu lazima yawe yamekupatia elimu na mafunzo. Na nikaona hakuna kitu pekee ambao kwamba kinaweza tupatia furaha na maisha isipokuwa pale tutakapoisoma history ya Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wassalam. Allah katika Qur'an ameeleza visa vingi, lakini maulama wamekuja kutofautiana baina ya visa viwili hivi, ni kipi kizuri zaidi? Kisa cha Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam na kisa cha Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wassalam. Kwa sababu kisa cha Nabii Allah Musa kimetajwa katika sura iliyoitwa Suratul Qasas, sura ya visa, na kisa cha Nabii Allah Yusuf imetajwa kwa Suratu Yusuf. Lakini Allah ameanza kisa hicho akasema, nahnu naqussu alayka ahsana alqasas, Sisi tunakutolea visa vizuri zaidi, pamoja na kuwa kunao kufanana baina ya kisa cha Nabii Allah Musa na kisa cha Nabii Allah Yusuf. Nabii Allah Musa alitupwa kwa bahari akiwa mdogo, na Nabii Allah Yusuf ametupwa ndani ya kisima akiwa mdogo. Yule ametupwa kwa maji makubwa na huyu ametupwa kwa kisima kirefu kikubwa, ambao kwamba yeye ndani akitoa sauti wa nje hamsikii, na wa nje akitoa sauti yeye wa ndani hatomsikia. Yeye wa ndani hamuoni wa nje, na wa nje akichungulia ndani hamuoni wa ndani. Nabii Allah Musa amelelewa na mfalme, na Nabii Allah Yusuf amelelewa na mfalme. Nabii Allah Musa amekimbia akaenda Misri 10 years ama zaidi, na Nabii Allah Yusuf amefungwa ndani ya jela more than 10 years. Kisa cha Nabii Allah Yusuf ni kisa kizuri sana, kwa sababu kinatuelimisha kwamba mgonjwa hata atapona. Kinatuelimisha kwamba mfungwa atapata uhuru. Kinatuelimisha kwamba matatizo yako na ufunguzi na faraja. Kinatuelimisha kwamba huzuni iko na furaha. Kinatuelimisha kwamba aliyopotea atapatikana. Kinatuelimisha kwamba anaokupangia Mungu ni bora zaidi kuliko yale unayoyajua wewe na kujipangia wewe. Ni mara ngapi mzazi wako atakupangia jambo akufanyie akidhania ni zuri, baadaye ajute kwa nini amekufanyia. Lakini Allah tabaraka wa taala yeye yotupangilia yote anayotupangilia yeye kwetu sisi ni mazuri. Kisa cha Nabii Allah Yusuf kinatufundisha siku zote, ukitaka kuwa mkubwa ni lazima uvumilie changamoto na mashaka. Wanasema lan talmaa idha lam tatahammal al-ihtiraq, hauwezi kung'aa ikiwa hautavumilia kuchomeka. Kisa cha Nabii Allah Yusuf kinatuelimisha kuwa dawamu alhali min almuhali, kudumu maisha yako kwa hali moja ni kitu impossible. Ukiwa na uzima, tambua kuna siku utakuwa mgonjwa, na ukiwa mgonjwa usihuzunike, kumbuka siku ngapi uliishi ukiwa katika uzima. Na rehma ya Allah, ukipima maisha unaoishi duniani ni muda kiasi gani umekuwa mgonjwa na ni muda kiasi gani umekuwa mzima, wallahi utapata siku uliokuwa mgonjwa ni chache kushinda siku uliokuwa na uzima. Lakini innal insana lirabbihi lakanud, binadamu kwa Mola wake ni mwenye kufanya kanud. Akiwa katika neema yafurahika, lakini akiwa katika mashaka yamsahau Mungu aliyomneemesha. Kwa hiyo hali haiwezi dumu kwa njia moja, kila siku itabadilika. Na huku kubadilika kwa hali pia ni neema. Hatungejua utamu wa chakula iwapo Allah hangeturuzukia kuwa na njaa. Hatungejua thamani ya uzima iwapo hatungepatwa na maradhi. Kwa hiyo kukosa kitu ndo njia ya kujua thamani ya kitu. Kisa cha Nabii Allah Yusuf kinatufundisha biqadri ma tataanna tajidu ma tatamanna, kwa kiasi unavyotaabika ndio utapata unachokitaka.
Katika mtu aliyepanda bonde na mtu aliyepanda mlima, ni nani anakuwa juu zaidi? Naam. Na katika mtu aliyepanda bonde na aliyepanda mlima, ni nani amepata changamoto kubwa kwa kupanda? Panda mlima, si ndio? Amepata changamoto kubwa kwa kupanda, lakini yeye ndo amekuwa juu zaidi. Na huyo amepata changamoto ndogo, amekuwa juu kidogo. Allah tabaraka wa taala amemtolea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam visa vingi, na hichi kisa pia Mtume Muhammad ametolewa sallallahu alaihi wasallam ili apate kuliwazika na apate furaha kwa misukosuko mengi aliyoyapata. Na mimi nimependelea nitoe kisa cha Nabii Allah Yusuf kwa sababu mimi nasema ya kuwa moyo ni kaburi ya dhiki zetu. Hakuna anayejua yaliyomo moyoni mwetu isipokuwa sisi wenyewe na Mola wetu. Pale tutakaposikia visa kama hivi, tutakuwa na matumaini na matarajio mazuri. Allah tabaraka wa taala ameanza kisa cha Nabii Allah Yusuf na kumwambia Mtume Muhammad, nahnu naqussu alayka ahsana alqasasi bima awhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi lamina alghafilin. Sisi tunakutolea visa vizuri sana kwa yale yote tuliyokupatia wewe wahi katika hii Qur'an, hata kama wewe kabla ya hapo ulikuwa umeghafilika. Bimaana visa hivi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa havijui, na watu wengi wa wakati wake ilikuwa hawajui. Na Allah anamtolea Mtume Muhammad hivi visa kwa malengo mengi. Hivi visa vitolewi kama ngano za kale, wala vitolewi kama paukwa pakawa. Allah sema laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay wa hudan wa rahma. Hakika imekuwa katika visa vyao hao watu tunavyokutolea ibra, mazingatio kwa wenye akili. Wallahi mimi nawaambieni hichi kisa cha Nabii Allah Yusuf tukisema kila siku tutakiongelea, yaweza malizika mwezi na hatujakimaliza. Na mimi sina shaka kwa uchache wa elimu yangu, pamoja na kuwa elimu yangu ni chache, lakini nitakayoongea hapa mutafaidika sana, lakini mujue ya kuwa niliyoyaacha ni mengi kushinda yale nitakayoyasema. Kuna mazingatio kwa wenye akili. Hizi visa si hadithi za kutungwa tu pauko pakawa za kutolewa, ni ukweli kabisa. Kwa nini zotolewa hizi visa? Mtume Muhammad amepewa visa kama hivi kwa nini? Linuthabbita bihi fuadak, ili tuipatie thabati moyo wako. Na yoyote ambaye kwamba atasikia visa kama hivi, wallahi atapata thabati katika maisha yake. Na siku zote mu'min wa kweli ukiishi kwa kuamini ya kuwa ma asabaka lam yakun liyukhtiak wa ma akhtaaka lam yakun liyusibak, yaliyokupata hayakuwa ni yenye kukukosa na yaliyokukukosa hayakuwa ni yenye kukupata. Wewe ishi kwa namna yoyote ile. Mu'min anaishi kwa mambo mawili: akipatwa na zuri anawajibika shukuru, na akipatwa na baya anawajibika subiri. Kwa upande wetu sisi twasema hili limenipata ni shari na ni baya, lakini kwa upande wa Mungu hatusemi kwamba ametukadiria shari itupate, kwa sababu ndani ya ile shari utaipata khairi lazima. Na siku zote usitake kufarijika kwa haraka, taka faraja nzuri.
Sijui nikisema hivi mnanielewa? Usitaki kufarijika kwa haraka, lakini taka faraja mzuri. Angalieni, tutakuja kusoma kisa hii ya Nabii Allah Yusuf. Aliingizwa gerezani na vijana wangapi? Wawili. Lakini wale vijana wawili wameingizwa kwa tuhuma ya kuwa wamemwekea mfalme sumu katika chakula, katika kinywaji. Huyu mmoja ameweka kweli sumu katika kinywaji na mwingine mpigaji chakula akasingiziwa na yeye ameweka sumu kwa chakula. Wakaingizwa kwa tuhuma hiyo, lakini Yusuf hajafanya makosa yoyote, ameingizwa dhulman wa udwana. Katika huyu aliingizwa kwa dhulma na hawa waliingizwa kwa makosa yaliyofanyika kwa mmoja katika watu wao wawili. Ni yupi katika hawa ambao kwamba ilikuwa yafaa awe wa kwanza Allah kumsalishia atoke jela? Nabii Allah Yusuf, si ndio? Sisi kimtizamo wetu tunaona yeye ndio yafaa awe wa kwanza kutolewa jela kwa sababu yeye ameingizwa kwa dhulma. Lakini subhanallah, Allah amewatoa wa kwanza wale vijana, mmoja akauawa, mwingine akawa ni mfanyikazi wa mfalme, na Nabii Allah Yusuf akabakia ndani more than 10 years. Angalia, faraja ya haraka imeenda kwao, huyu imechelewa faraja yake, lakini huyu aliyotoka mwanzo amekuwa mfanyikazi. Yeye aliyotoka kuchelewa alikuja akawa gavana wa Misri. Kwa hiyo wewe kwa hali yoyote, jambo lolote likusibu, amini ya kuwa lina kheri ndani yake. Kuna mzazi mmoja alikuwa na mabinti zake wawili, wameolewa na waume tofauti. Mume mmoja ni mume wa farming, mwenye kufanya mambo ya ukulima, na mume mwingine ni mume wa kutengeza vijungu. Unajua vijungu? Ha? Zile vitu zinazotengezwa na udongo. Hata ukienda baadhi za nyumba kule Uswahilini utapata nyinyi, sisi tunaweka maji katika ndoo ama jerrycan, wao wanaweka maji katika chungu kikubwa hivi cha udongo, inatiwa ndio yale maji yanakuwa baridi baridi hivi. Umenielewa? Sasa akaenda kumtembelea binti yake ambayo kwamba mume wake wafanya mambo ya farming. Yule binti akamwambia, baba, tuombee Mungu, mume wangu amechukua loan ya mambo ya ukulima na tumelima shamba letu vizuri, kwa hiyo tuombee Mungu mvua inyeshe ili ipatikane mazao tupate faida na tulipe deni. Sawa, baba akamwambia nitaombea Mungu wanangu. Akaenda kwa binti yake wa pili ambayo kwamba mume wake watengeza vijungu. Yataka kuondoka, binti ambia baba, tuombee Mungu, mume wangu amechukua deni, anatengeza hizi vyungu, jua litoke kali, mvua isinyeshe, ili zikauke vizuri, apate kuuza, alipe deni na apate faida. Yule wa kwanza omba Mungu mvua inyeshe, huyo wa pili omba Mungu jua liwe kali. Baba amerudi zake kwa mke wake, mama watoto. Mama auliza, vipi mume wangu, watoto wetu umewakuta vipi huko, wakoje? Baba asema, bwana mke wangu, mvua ikinyesha sema alhamdulillah, na isiponyesha pia sema alhamdulillah. Yani ikinyesha sema alhamdulillah, na isiponyesha sema alhamdulillah. Ah, subhanallah, mama ashindwa kuelewa, vipi mume wangu, mbona sikuelewi? Ikinyesha nisema alhamdulillah, na isiponyesha sema alhamdulillah. Akisema ndio. So mmoja yeye ataka mvua isinyeshe na mwingine ataka mvua inyeshe. Kwa hiyo kwa namna yote yafaa tuseme alhamdulillah, mmoja itakuwa amefaulu. Lakini Allah ni muweza wa kufanya multimedia hapa, mvua inyeshe na wale kasasi yeye mvua hakuna, si ndio?
Wanufaddilu ba'daha ala ba'dhin fil ukul. Allah yuko na uwezo huo. Kwa hiyo kwa namna yote wewe sema alhamdulillah tu. Nakumbuka waziri mmoja ilikuwa anatoka na mfalme kwenda kuwinda. Kila linalofanyika hiyo sema alhamdulillah, alhamdulillah. Sasa shawinda mnyama wakati wa kumkata ile panga, mfalme ameshika yopiga ile akate, akajipiga kidole akakikata kidole nusu chake. Yule waziri akasema alhamdulillah. Mfalme akakasirika, yani kidole changu kimekatika, wewe wafurahia mpaka usema alhamdulillah. Akaamrisha huyo waziri atiwe gerezani. Yule waziri alichukuliwa pale kwa gerezani, asema alhamdulillah. Mfalme akashangaa sana. Siku iliyofuatia akaenda zake kuwinda peke yake. Kaingia mashambani huko ndani ndani msituni kuwinda. Amechoka sana, amepumzika mahali, wamekutokezea watu wamemteka nyara mfalme. Hawajui kama ni mfalme, ni watu wanaabudu masanamu, na siku hiyo ilikuwa ni idi yao, na wataka kutolea kafara sanamu, na hawatoi kafara kwa sanamu isipokuwa kwa binadamu. Binadamu ndio yachinjwa, si ndio? Sasa mfalme ameshikwa pale, ataka kuchinjwa, akasema acha tumkague tuone na mapungufu yapi. Wakimkagua akapata kidole kimoja kimekatika, wakasema hatuwezi toa kafara kwa kitu kilichokuwa na mapungufu kwa Mola wetu, kwa hiyo tumekuacha huru. Mfalme akakumbuka ile alhamdulillah ya yule waziri, kumbe huu mtihani ulionipata ndio umekuwa kuniokoa leo, ningetolewa kafara. Akamwita yule waziri akasema, nimeelewa ile alhamdulillah uliosema kwa kukatika mimi kidole, lakini alhamdulillah uliosema kwa wewe kwenda gerezani sijaielewa. Akasema, mfalme, wewe umesema kwa sababu mna upungufu kwa kidole, tungekuwa na mimi na wewe tunawinda, mimi ndio ningetolewa kafara. Kwa hiyo alhamdulillah pia amenisaidia mimi, bora nimeingia gerezani mpatikana wewe tu. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anatoa hivi visa tupate ibra na tupate thabat, tupate mafunzo. Allah anasema idh qala Yusufu liabihi ya abati inni raaitu ahada ashara kawkaba washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Ewe Yusuf alipomwambia babake, ewe babangu, mimi nimeona nyota 11 na jua na mwezi, nimeviona hivyo vyote vinanisujudia. Kwanza hichi kisa kinatupa funzo, ni lazima katika maisha yako you must have a dream. Ni lazima uwe na ndoto, ni lazima uwe na malengo, ni lazima ufikirie unataka kuwa nani wewe future. Ndo hapa kisa imeanza na ndoto, na ni lazima upangilie ni namna gani utaachieve kwa ndoto zako. Ukikosa kujipangilia kufikia malengo yako, watu wengine watakutumia ili uwafikishe wao kwa malengo yao. Mmoja katika mabilionea, nadhani ni Bill Gates, asema tulipokuwa tunasoma, aulizwa ni namna gani umefaulu, umepata mapesa yote nini na nini. Asema tulipokuwa tunasoma, mimi nilikuwa nafikiria ni namna gani nitakuwa na kampuni kubwa. Pamoja na kuwa sikuwa clever vile darasani, na mwenzangu rafiki yangu alikuwa clever sana, ilikuwa yofikiria ni namna gani atapata excellent ili aajiriwe na kampuni kubwa. Yeye yofikiria apate excellent aajiriwe na kampuni kubwa, na mimi nafikiria ni namna gani nitapata kampuni kubwa. Yeye alhamdulillah, yeye amepata excellent, amepata excellent, na mimi nimepata kampuni kubwa. Kwa hiyo mimi nimemwajiri yeye mwenye excellent kwa kampuni yangu. Kwa hiyo lazima uwe na dream, lazima ufikirie.
Ufikirie wewe unataka kuwa nani katika maisha. Yusuf alipomwambia babake, mimi nimeona nyota 11 na jua na mwezi la nisujudia. Hapa ikusudiwa nyota 11 ni ndugu zake Yusuf, jua na mwezi ni wazazi wake Yusuf. Tunapata funzo ya kuwa wazazi wako ndio nuru katika maisha yako. Leo jua ikishikwa tunakimbilia kuswali kumwomba Mungu, si ndio? Kwa sababu ikishikwa jua nuru ishapotea na ni ishara isiyokuwa nzuri. Ikishikwa mwezi nuru imepotea na ni ishara isiyokuwa mzuri. Tukimbilia kuswali, kunyenyekea. Na wewe fahamu ya kuwa nuru yako katika maisha yako ni wazazi wako. Ndio maana Allah amewatolea mfano na jua na mwezi wazazi. Ukiwa mbali na mzazi wako umekosa nuru katika maisha yako. Ikiwa uelewani na mzazi wako umekosa nuru katika maisha yako. Hakuna anayekutakia kheri katika maisha yako zaidi ya mzazi wako. Yeye ndo atafadhilisha avae viatu vibaya, lakini wewe uvae vizuri. Katika dunia hii watu wengi labda watataka ufanikiwe, lakini mtu pekee ambao kwamba yataka ufanikiwe zaidi yake yeye ni mzazi wako. Mzazi yoyote ukimuuliza ataka mtoto wako awe kama wewe, atakwambia mimi nataka awe zaidi ya mimi. Kwa hiyo Nabii Allah Yusuf ameona nyota 11 na jua la mwezi yamsujudia, na hii ni ndoto ameota, na ameona mtu wa kwanza kumweleza ni babake. Hii inatupa funzo, inahitajia wazazi wawe karibu na watoto wao. Sio kila wakati wewe mzazi ujue shida ya mtoto wako kwa yeye kukwambia. Mara nyingine unatakiwa uijue kwa wewe kumuona tu mtoto wako alivyo. Na hapa ndipo tunapata mafunzo ya tarbia ya kulea watoto. Leo utapata vijana wengi, mtu anaweza mueleza masaibu yake rafiki yake, lakini mzazi wake hajui. Mnajua kwa nini? Kwa sababu wazazi wa siku hizi wanawadhamini watoto, lakini hawawalei watoto. Mnajua maana kudhamini? They are sponsor us, wanatusponsor sisi, si ndio? Lakini hawatulei. Wewe ukija shule utalipwa fees, utapewa pesa, nunua vitabu, nunua bag, fanya hivi, nenda. Lakini nikikuuliza saa hii umefikisha miaka 20, ni vitu gani ulijojifunza kwa mzazi wako katika malezi? Kitu gani umejifunza? Wazazi wa siku hizi wakiingia nyumbani, watoto wanaingia mvunguni. Yaani imejengwa baina ya mzazi na mtoto wake ni uoga tu, uoga tu, hakuna amani. Lakini angalia Nabii Allah Yusuf ameona kumweleza ili jambo ni babake. Na baba kwa sababu amewasoma watoto wake vizuri, moja kwa moja aliposikia kisa hichi alijua mbishara mzuri na mkujia mtoto wangu. Akamwambia, ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatik fayakidu laka kaida, ewe mtoto wangu usieleze ndoto yako ndugu zako, watakufanyia vitimbi. Subhanallah, angalieni funzo tunalopata. Ndoto haijatimia, lakini ameambiwa siwaeleze, watamfanyia vitimbi. Ikiwa ndoto Tu umeambiwa ficha. Ameambiwa Yusuf afiche ili asifanyiwe uasidi. Je, wewe maendeleo yako kuyatangaza kila mmoja, utakosa vitimbi vya watu kweli? Hii ni ndoto, imeshatimia ndoto hii? Bado hajatimia. Lakini hivyo hivyo mambo usiseme, nyamazia. Ni mangapi katika maisha yetu tunaona yametimia na tunayatangaza kwa kila mmoja? Uqdhu hawaijakum bilkitman, kidhini, tekelezeni mambo yenu kwa siri. Fa inna kulla dhi ni'matin mahsud, hakika kila mwenye neema ni mwenye kuhusudiwa. Kwa hiyo baba anaofahamu watoto wake anamwambia Nabii Allah Yusuf, ndoto hii usiwaeleze ndugu zako, watakufanyia vitimbi. Angalieni katika suratu Yusuf kuna vitimbi vya wanaume na vitimbi vya wanawake. Nabii Allah Yaqub anamwambia mtoto wake Yusuf, la taksus ru'yaka ala ikhwatik fayakidu laka kaida. Na mfalme wa Misri, Aziz wa Misri, gavana wa Misri, anamwambia mke wake, innahu min kaidi kunna inna kaida kunna adhim, ni katika vitimbi vyenu nyi wanawake na vitimbi vyenu nyi vikubwa. Hivi vitimbi vya huyu mwanamke vimeletwa baada ya kuwa amempenda Nabii Allah Yusuf, na hivi vitimbi vya ndugu zake Yusuf vinakuja baada ya kuwa wamemhusudu Yusuf. Vitimbi vipi ambavyo kwamba vimekuwa vibaya zaidi kwa Nabii Allah Yusuf? Ni vya ndugu zake. Nabii Allah Yaqub anamwambia Yusuf, inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, hakika shetani kwa binadamu ni adui wa wazi. Adui wa wazi shetani. Na Allah alitangulia kusema inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, hakika shetani kwenu nyinyi ni adui, basi nyinyi pia mfanyeni adui. Na Allah akatuambia kwamba yeye ni kipenzi chetu, lakini sisi tukabadilisha tukamfanya yeye ndo adui yetu na shetani ndo kipenzi chetu. Ndo Allah akasema fatattakhidhunahu wa dhurriyatahu awliyaa min duni wa hum lakum adu bi'sa lidhalimina badala. Hivi mnamfanya yeye pamoja na kizazi chake ndio kipenzi chenu kinyume changu mimi, ni badili mbovu kwa madhalimu. Shetani ni adui wa binadamu kwa sababu shetani mara nyingi yuwagombanisha wanaopendana. Siku zote hautagombana na mtu ambao kwamba humpendi, lakini utagombana na mtu munaopendana. Na nyinyi chunguzeni, kwa sababu shetani yataka kuharibu kizuri ambacho kwamba kishaharibika, hamalizi inaji yake kuharibu tena. Kwa hiyo hiyo tia uadui baina ya ndugu wanaopendana. Sasa Allah na Nabii Allah Yaqub anamwambia Yusuf, usioeleze ndugu zako. Na hapa tupata mafunzo ya malezi. Mafunzo ya malezi gani tunapata? Ukiwa baba, si kila wakati ukataze kiudikteta. Ni vizuri mara nyingine ukimkataza mtoto jambo, mueleze ni kwa nini unamkataza. Wazazi wetu wengi wametukataza, twajua tu ili jambo babangu hapendi, babangu hataki. Na ikiwa yuko tutaliwacha, ikiwa hayuko tutasema hayuko, naweza fanya, si ndio? Lakini pale atakwambia ili jambo sitaki kwa sababu A, B, C, D, utaliwacha, sawa yuko sawa hayuko.
Ndio ukaona hata Nabii Allah, hata Luqman al-Hakim akimpatia wasia mtoto wake na kumweleza, anamueleza kwamba hili jambo fanya kwa sababu Mungu yukuona, wacha kwa sababu Mungu yukuona, si mimi. Allah yuona chembe ndogo katika ardhi, katika jabali, atakuona pia wewe. Kwa hiyo fanya kwa ajili ya Mungu. Ukiwa baba, amrisha kwa kueleza reason. Haimaanishi pale ukieleza ni kwa sababu gani umeamrisha, haimaanishi kwamba wewe ni dhaifu. Usiwe dikteta ndani ya nyumba. Nimeamua ufanye hivi na ufanye. Sawa umependa, sawa hujapenda. Kwa nini lakini baba tufanye hivyo? Usiniulize kwa nini. Kwani mimi ndo nimekuzaa ama wewe ndo umenizaa? Unaniuliza kwa nini wewe ndo umenizaa? La, ni muhimu mtoto wako ukimkataza jambo pia umweleze reason. La taksusa ru'yaka ala ikhwatik, usieleze ndoto yako ndugu zako. Kwa nini? Kabla ya Yakub kungojea kuulizwa kwa nini, akasema fayakidu laka kaida. Na ili Nabii Allah Yusuf asielewe ndugu zake ni waovu kiasi hicho, akamwambia haya yote vitimbi watakaofanyia vinasababishwa na shetani. Inna shaytana lilinsani aduwwun mubin. Hakuna mtu mzuri wa malezi kumshinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja kijana kwake, anamwambia ya Rasulullah, idhan li bizina, ewe Mtume wa Allah, niruhusu mimi nizini, niruhusu mimi nizini, kwa sababu zinifu ni kitu kichafu kutokea kabla haijaletwa Uislamu ni uchafu. Hakuna wakati ambao kwamba uzinifu ni mzuri. Hata nature ya binadamu uzinifu haufai. Ndio maana inapatikana harusi kwa Waislamu na hata kwa Wakristo pia wanaoana, si ndio? Pamoja na kuwa wao wana ile kaida, hauwezi nunua gari mpaka utest engine. Hiyo kaida na hiyo formula wako nao. Kwa hiyo kwanza unaanza come we stay, alafu baadaye washapatikana watoto watatu ndo ndoa inafungwa. Kwa hiyo watoto wanatangulia ndoa, wanakuja watoto ndo ije ndoa. Sasa huyu kijana anamwambia Mtume, niruhusu nizini, kwa sababu ilikuwa damu iko moto na shahwa ziko juu, na yuona uzinifu ni haramu, na labda yuona mimi kujiziwia ni ngumu, siwezi. Kwa hiyo niruhusu, nipatie idhni tu nizini. Masahaba wamekasirika, we mbona uko na bad behavior, maneno machafu unamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, unasema nini? Lakini angalieni mlezi bora amechukua hatua gani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia masahaba, wachaneni naye. Kisha akamwambia yule kijana, songea. Kijana yosongea, kwa sababu masahaba washamtishia, yaogopea asije ikawa Mtume amwambia songea, kumbe atakumwasha kibao. Kijana anasongea kidogo, Mtume anamwambia tena songea karibu, songea, songea, songea. Kijana amesongea tena. Mtume akamuuliza maswali moja kwa moja, hajamkataza. Angalieni malezi mazuri, usimkataze mtoto moja kwa moja. Jaribu mara nyingine kujadiliana naye, uone fikra yake, uone akili yake wafikiria nini, ili umsafishe. Akamwambia kijana, waridhika mtu azini na mamako? Akasema la, siridhiki, tapambana naye huyo mtu vibaya sana. Waridhika mtu azini na dadako? Siridhiki. Waridhika mtu azini na anti yako? Siridhiki. Waridhika mtu azini na shangazi yako? Siridhiki. Waridhika mtu azini na dadako? Sema siridhiki. Asema ikiwa uridhiki mtu azini na mamako na dadako na binti yako na anti yako na shangazi yako, basi na watu hawaridhiki wewe uzini na watu wao. Bimaana wewe yule msichana utakayezini naye, ima ni binti wa mtu, ama ni dadake mtu, ama ni khalati yake mtu, ama ni shangazi yake mtu, au ni mamake mtu.
Sasa ikiwa hao watano kwa upande wako hutaki waziniwe, basi na wewe usizini wa watu. Angalia malezi mazuri hayo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akainusha mkono wake akasema, Allahumma ighfir dhanba wa naqi qalba wa hassin farja, e Mola wangu msamehe madhambi yake, safisha moyo wake na hifadhi topo yake. Akamwombea Mungu yule mtoto. Mtoto ameingia matamanio, amepanda, haoni asikii, ataka kuruhusiwa kuzini. Ametoka yasema, nimetoka nachukia uzinifu. Kwanza amepewa malezi kwa kuongeleshwa kwa busara na hekima. Pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam amemkataza hilo jambo kwa kumweleza, ikiwa wewe watu wako hutaki wafanyiwe hivyo, basi watu wa watu pia hawataki watu wao wafanyiwe hivyo. Watu wengine pia hawataki watu wao wafanyiwe hivyo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwombea Mungu. Ndo Nabii Allah Yaqub anamwambia mtoto wake, usiwaeleze ndoto hii ndugu zako, wasije kukufanyia vitimbi. Hakika shetani kwa binadamu ni adui aliyokuwa wazi. Kisha akamwambia, wakadhalika yajtabika rabbuka, na vivyo hivyo Allah anakuchagua wewe, wayuallimuka min ta'wili alahadith, na anakufundisha wewe tafsiri ya vitu. Wayutimu ni'matahu alayka, na anaitimiza neema yake juu yako. Wa ala ali Yaqub kama atammaha ala abawayka min qablu Ibrahima wa Ishaq inna rabbaka alimun hakim. Na katika familia na watu wa Yaqub neema hiyo itatimia, maanake ikitimia kwako itatufikia pia sisi, kama vile alivyotimiza neema hiyo juu ya baba wako wawili Ibrahim na Ishaq. Ikiwa Ibrahim ni babu yake mzaa baba na Ishaq ni ammi yake ndugu yake babake. Kisha mwisho asema inna rabbaka alimun hakim, hakika Mola wako ni mjuzi na mwenye hikma. Na Allah ni hakim kwa kuwa amebeba sifa tatu. Ni hakim bimaana hakim mwenye kuhukumu, na anahukumu kwa uadilifu. Ni hakim bimaana ni mwenye hikma, kila kitu anakiweka mahali pake inapofaa. Ni hakim bimaana yeye ndo mwenye maamuzi, mwenye izza, chochote anachoamua ni lazima kitakuwa, na anajua anachokiamua kiko na manufaa kwako. Kwa hiyo wewe lolote linalokusibu likiwa limekufurahisha, likiwa limekuhuzunisha, kumbuka inna rabbaka alimun hakim, hakika Mola wako ni mjuzi na yuko na hikma. Ndio ukaona subhanallah, Musa ametupwa ndani ya bahari akiwa mtoto mdogo dhaifu, lakini hakupata gharak katika bahari ile. Na Firaun ameingia katika bahari ile akiwa na jeshi na nguvu, lakini ameangamia. Kisu kimekataa kumchinja Ismail, lakini kisu hicho hicho ndo kimemchinja kondoo. Moto umekataa kumchoma Ibrahim, lakini moto huo huo umewachoma wale waliowasha huo moto. Kwa hiyo inna rabbaka alimun hakim, Allah anajua, anakupangia kila kitu, anajua kwa hikima yake. Angalia Nabii Allahi Musa amekuwa mdogo, ametupwa kwa bahari, ameokotwa na Firaun, kwa sababu Allah amwambia make Firaun, falyulqihi lyamu bisahili ya'khudhuhu aduwwun li wa aduwwun lah, si ndio? Mweke katika bahari, hiyo bahari itampeleka, si itampeleka kwengine, Itampeleka achukuliwe na yule unayoogopa, akimpata atamuua. Wewe uogopa Firauni, akimpata Musa atamuua. Kwa hiyo mtupe katika bahari, sisi tutampeleka huyu Musa kwa yule ambaye kwamba wewe ogopa atamuua, tutampeleka kwake. Ya'khudhuhu aduwwun li wa aduwwun la, atachukuliwa na mtu ambaye kwamba ni adui yangu mimi Allah na ni adui yake Musa. Ameenda kule, mtoto yualia, hakuna kunyonyeshwa chupa wala hakuna maziwa ya mkebe wakati huo, lazima pewe maziwa ya kifuani. Wameletwa wamama wa kila aina, mama ambao kwamba na maziwa ya Ilara, mama mwenye maziwa ya Brookside, mama mwenye maziwa ya Lato, mama mwenye maziwa ya Ilara. Zote hizo kila mmoja amekuja na maziwa yake na testi yake, lakini mtoto wapi? Yuwekewa anyonyi. Kwani mtoto yuweza tofautisha? Si mtoto yutaka maziwa tu, si ndio? Lakini Allah asema tumeharamisha sinyonye maziwa ya mtu yoyote. Kifikra yetu tuseme yule mtoto yadhulumiwa na njaa na makosa gani? Mbona Allah amemharamishia? Lakini kumbe ilikuwa wazunguke kwa watu wote, lakini mwisho arudi kwa mamake Musa ndo amnyonyeshe. Faradadnahu ila ummihi kay taqarra ainuha wala tahzan, tukamrudisha kwa mamake. Ange Allah hangeziwia huyu akubali maziwa ya mtu mwingine, mfano akakubali maziwa ya Brookside, angerudi kwa mamake kweli? Singeenda kunyonyeshwa maziwa ya Brookside. Lakini subhanallah, Allah kajalia ashindwe kunyonya maziwa zote hizo, akarudi kwa mamake kwa salama salmin. Sasa ujue kwamba inna rabbaka alimun hakim, hakika Allah ni mwenye elimu na mwenye hikma. Namaliza na kisa hichi. Tajiri mmoja alikuwa anaishi na jirani yake vizuri sana. Yule jirani kawa anamsorora yule tajiri ajue ni wapi yuweka pesa zake ili amuibie. Siku hiyo akaja na madai yake ya urongo, akamwambia, bwana, mimi nadaiwa na siku fulani ikifika kama sijalipa nitafungwa. Kwa hiyo ndo jirani yangu na tuishi vizuri, nisaidie. Unadaiwa pesa ngapi? Yule akasema nadaiwa pesa kadhaa. Basi akaenda kuchukua pesa zake sehemu. Sasa yule yosorora angalie sehemu gani ndio inawekwa pesa, si ndio? Akatoa akamhesabia, akampatia kiwango alichokuwa anakihitajia, kisha akarudisha zilizobaki sehemu ile. Akasema alhamdulillah, lengo lishatimia, nimejua wapi zaekwa. Siku inayofuata akapanga formula ni namna gani atamuibia. Akasema nitaingia polepole sebuleni, sitting room, huwa mtoto yuko sitting room, amuibie yule mtoto sitting room, amtoe nje. Akimweka nje akilialia, mamake atamsikia, atatoka amfuate mtoto, yeye ataingia ndani amalizane na baba, kisha ibe pesa aende zake. Akapangilia mpangilio huu. Basi akaingia vizuri, akamchukua mtoto, akamtoa nje. Mama yuko jikoni osha vyombo, mara sikia mtoto yualia. Akasema mtoto yuko wapi? Akaangalia sebuleni hayuko, akaenda chumbani. Baba endelea shughuli zake, vipi mtoto yuko wapi? Mimi najua uko na yeye, wewe ndio yualialia, labda nitaka mimi ama nataka maziwa. Asema mimi sijachukua mtoto. Basi acha niende kamwangalie nje, maana yake nasikia sauti yake. Baba akasema basi haina, usiende peke yako, twende pamoja, maana yake ilikuwa radi radi yapiga mvua yaanza kunyesha rasha rasha. Twende pamoja. Yule mwizi akasema alhamdulillah, mimi nilikuwa nipambane na baba, sasa sipambani na yoyote, naingia nachukua kibunda changu na nasepa. Kwa hiyo formula imeingiana vizuri, si ndio? Basi wale wameenda zao kutafuta mtoto, amepata mtoto, mvua inanyesha, radi inapiga. Huyu jamaa ameingia amechukua kibunda chake, wataka kutoka hivi, ile radi ile mgurumo, ile radi ile ya taa ile ikipiga kama taa hivi, ikapiga nyumba ikaporomoka yote chini. Jamaa angukiwa na mawe, lakini mkononi na kibunda amekiziwia. Sasa wale wamekuja mpata nyumba imeporomoka na jamaa yuko pale, nisaidieni, lakini kibunda akijaondoka mkononi.
Sasa wanaangalia hivi, nisaidie. Kumbe yule jirani akiangalia mkononi kibunda, pesa zake yule baba. Yule mwanamke akaanza kulalamika, nini kufilia mbali we mtu mwovu. Yule baba akasema la, usiseme hivyo, acha tumsaidie. Wamsaidia nini? Akamwambia tumsaidie kwa sababu huyu ametusaidia sisi. Je, mimi nihuzunike kwa kuwa nyumba yangu imeporomoka ama nifurahike kwa kuwa nyumba hii haijatuporomokea? Kwa sababu ingekuwa sisi tuko hapa ndani, mtoto, mimi, wewe, sote tungekuwa angukiwa na mawe, si ndio? Kwa hiyo Allah amemleta huyu atutoe. Mtoto wangu amesalimika, wewe umesalimika, mimi nimesalimika. Kwa hiyo tumshukuru huyu aliyojaliwa na Allah kuwa sababu ya sisi kusave. Kwa hiyo siku zote mtihani unaokupata, fahamu ya kuwa kunao neema nyingi ndani yake. Sasa katika wewe fikiria, ingekuwa mtihani umepata wewe, ungefurahia kwa kuwa umesave? Maana ingekuwa mzima ungekuwa kiwete, au ungehuzunika kwa kuwa nyumba imeporomoka? Ni kitu gani ungetanguliza, huzuni ama furaha? Kwa hiyo ujue inna rabbaka alimun hakim, Mola wako ni mjuzi mwenye hikma. Lolote linalokusibu sema la'alla Allaha yuhdithu ba'da dhalika amra, huenda Allah tabaraka wa taala baada ya haya munisibu ataleta jambo zuri zaidi. Leo ingekuwa sisi twajua ilmu al-ghaib kwa mitihani inayotupata, tungetamani maisha yetu yote tuishi tukiwa ndani ya mitihani. Tungejua siri iliyoko ndani na khairi zilizoko ndani, tungetamani siku zote tuishi ndani ya mitihani. Huu ni utangulizi wa kisa cha Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wassalam, na insha Allah kesho tutakuja kuendelea pale tulipofikia. ما أصبت فذلك توفيق من الرحمن، وما أخطأت فمني من الشيطان، والله ورسوله بريئان. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. اللهم اختم بالصالحات أعمالنا. اللهم اغفر لنا ذنبنا كله، دقه وجله، سره وعلانيته، أوله وآخره. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا أن نعمل صالحا ترضاه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين، وأصلح لنا في ذرياتنا إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
MBTV, dira ya maisha yako. Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyuoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.
Yuwalingania dini kwa maneno na vitendo, na moyo wake laini na wala hana mafundo, na moyo wake laini na wala hana mafundo. Jina lake tambueni ni Muhammad Bahero.